Haikubaliki, hairuhusiwi kuwateza nguvu watu katika kuwaingiza kwenye dini. Yaani wewe na dini yako utumie maguvu, silaha, uwalazimishe, mkitaka mtasilimu, hamtaki mtasilimu. Mwenyezi Mungu anasema hataki kutiliwa watu kwenye dini yake kwa nguvu kama hivyo. Wewe sema ukweli, na hapo unaposema huwalazimishi watu kuja kukusikiliza, wala huwalazimishi watu kufata unavyotaka. Wewe unasema tu. Tena hata nungunika mwingine pembeni, anatulazimisha. Nani kakulazimisha? Msemaji kasema vile anavyoelewa, vile inavyotakiwa, kishaelezea. Na wewe msikilizaji ulikuwa uko huru. Aliyekuwa hataki hata kusikiliza hataki, anakimbia pia. Lakini mwingine husikiliza kwa yake, kama wale wanaokuja humu ofisini wanakuja kufanya kazi, alafu wakapeleka ripoti, wakajaliza jaliza na vitu vingine. Sikiliza vile vile alivyosemwa shekhe, halafu yapeleke hivyo hivyo kama ulivyosikia, usiongeze chumvi. Haya yanasemwa, hulazimishwi wewe kuyafuata kama yanavyotakiwa. Utayafuata ukiridhika nayo, hukuridhika nayo huwezi kulazimishwa. Lakini hayataishia hapa. Wewe ukishayasikia hivyo ulivyoyasikia, halafu ukajifeel free kwamba una uwezo wa kuamua vinginevyo, amua tu. Hapa si mahala pa kukaa milele, utaondoka. Yule aliyekuleta hapa anasema kwake siku moja utarudi. Yo ukirudi yo ndo anakwenda kukuhukumu kwa kitendo chako cha kusikia ya kwake, alafu ukafanya maamuzi ukayaona yake kumbe hayana maana. Yeye hatumii nguvu, hata yeye Mungu hatumii nguvu kukuforce wewe ufanye anavyotaka. Kakuandaa vizuri, kakupa akili ya kutosha, una uwezo wa kupambanua mambo, unajua tofauti hata ya rangi nyeusi na nyeupe. You can differentiate between black and white. Kwa hiyo ukishaambiwa hiki cheupe na hiki cheusi, kama umefahamu inatosha kule kuwa umefahamu. Kulazimishwa hulazimishwi. Sasa siku ya kurudi kwake anasema atafanya maamuzi ya uadilifu. Mtu yeyote ambaye mimi nimempeleka kwake mjumbe wangu, ujumbe niliyomtuma huyu mjumbe ukamfikia, halafu yeye akachagua njia sio ambayo walichagua waliomwamini mjumbe, Allah anasema ukiwa hivyo, nuwallihi ma tawalla, mtu anayejifanya yuko huru, sisi huwa tunamwachia uhuru wake, tutamuelekeza huko alikoelekea mwenyewe. Wanuslihi jahannam, lakini siku ya marejeo na yeye tutampeleka katika moto wa jahannam. Maisha ya milele ya kudumu ya akhira, yeye atakuwa katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana wa mtu aliyeandaliwa vyema mwanadamu na akili yake, alafu akachagua maisha yake ya kudumu bora yawe motoni, haya ya kupita bora yeye astarehe kabisa. Kwa hiyo kuna mtu kachagua starehe ya hapa, yeye ndo imemvutia, akaona bora mimi Mungu aniache ni starehe hapa ninavyotaka, tena nikirudi na yeye atakwenda kufanya anavyotaka. Sasa kama hili ni chaguo lako, ni chaguo lako mwenyewe, huwezi kulazimishwa. Lazima ukubaliane na dini, lazima umtambue Mungu aliyekuumba, na lazima umwabudu ukitaka usitake. Hii lazima lazima imekataliwa, hamna. Lakini kukuambia maneno, kukufikishia ujumbe, hii lazima lazima ujumbe kwako ufike. Ujumbe kufika kwako, hii lazima. Tutafanya bidii tukwambie, tukunasihi, tukuelekeze. Sasa baada ya kufikiwa na ujumbe, inakuwa ni jambo la uchaguzi lako wewe mwenyewe. It's a matter of your own choice. Ni jambo la kuamua wewe mwenyewe. Nimesikia lakini sitaki. Na wako waliosema hivyo Mayahudi, sami'na wa asaina, tumeshasikia Musa unavyosema, lakini sisi hatukubaliani na hayo.
Na wako wengine ambao wamesema kinyume chake, wamesema sami'na wa ata'na, tumesikia anavyotaka Mola wetu na tuko watiifu, tutamtii. Kwa hiyo hizi ndo aya zetu tutakazosoma leo insha Allahu taala.